Tangu zamani, siku ya Februari 14 imekuwa siku muhimu sana katika mahusiano au maisha ya kimapenzi. Mataifa mengi duniani na watu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu wanaadhimisha siku hii, japo haipo kama sikukuu katika taifa lolote lile duniani. Wapo wanaoadhimisha siku hii kama siku ya wapendanao na wengine hufanya ibada siku hii, japo hatuelewi maadhimisho haya yalianzishwa na nani, lini na haswa ni kwa nini. Valentine's Day, siku ya wapendanao ama siku ya Valentino, hili ni chimbuko lake. Ili kuupata ukweli kuhusu chimbuko la Valentine's Day, imenibidi kuzama katika kina kirefu kwa utafiti wa kina ili kuleta maana ya siku hii na ilianzishwa lini na kwa nini. Tunarudi nyuma nyuma kabisa ya wakati hadi karne ya tatu. Katika karne ya tatu paliishi mtakatifu aliyeitwa Mtakatifu Valentine. Mtakatifu Valentine alikufa kwa sababu ya imani yake, yaani alikuwa mataya kwa lugha ya Kiingereza. Maajabu ya Mtakatifu Valentine ambayo yalifanya hadi leo anakumbukwa ni kuwa aliwahi kumponya upofu binti wa yule aliyekuwa amemfunga jela. Simulizi zingine zinasema kuwa Mtakatifu Valentine aliwahi kumwandikia barua yule binti wa yule aliyekuwa amemfunga. Ujumbe huo ulikuwa kwenye barua hiyo ulisoma Your Valentine, ikiwa ni kama ujumbe wa kumwaga yule binti kabla ya hukumu yake. Japo ipo simulizi nyingine inayosema kwamba Mtakatifu Valentine alikuwa akiwapigia harusi wanajeshi wa Kristo waliokuwa wamekatazwa kuoa. Zipo simulizi zingine nyingi ambazo zinasimulia kuhusu Mtakatifu Valentine. Na sasa Valentine ilianzishwa lini na ilianzishwa na nani? Sherehe ya Valentines ilianzishwa na Pope Gelasius miaka 496 Anno Domino, na ndiye aliyeweka tarehe hiyo ya Februari 14. Hii ilikuwa ni kwa ukumbusho wa mtume ama Mtakatifu Valentino yule wa Roma aliyefariki miaka 269 Anno Domino. Maadhimisho ya siku ya Valentino yalishika kasi katika karne ya 14 na karne ya 15. Lengo la maadhimisho hayo katika karne hizi ilikuwa ni mapenzi na kuonyesha mapenzi. Maadhimisho hayo yalihusisha kuwasilisha maua na zawadi mbalimbali kwa wapenzi. Tangu karne ya 19, jumbe za Valentines zilikuwa zimegeuzwa na kutengenezwa kwa mfumo ama kwa mfano wa kadi za salamu za heri njema. Waumini wa kanisa la Orthodox wanaisherekea siku ya Valentine Julai 6 na kwa ukumbusho wa Mtakatifu Valentine, na Julai 30 kwa heshima ya Hero Martyr Valentine, yani mkuu wa dini hiyo kipindi kile. Na mpaka hii leo siku ya Valentine mataifa mengi yanasherekea Februari 14, japo wale wa Orthodox ndio wanaisherekea siku ya Julai 6 na siku ya Julai 30. Kufikia hapo, naomba nitie kikomo kwa sasa. Nina imani kwamba nimekufahamisha kitu ambacho hukuwa unakifahamu. Langu jina ni jbiteremo. Kama bado hujasubscribe kwenye channel, bonyeza hapo chini maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kama video inatokea unakuwa wa kwanza kuitazama. Asante.